Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Binafsi ni muhimu ili kuzuia matumizi mabaya ya taarifa kama vile wizi, utambulisho, unyanyapaa, udanganyifu na unyanyasaji kwenye jamii. Ndio maana tunaliongelea hili swala kwa mtindo huo, na ninaomba huu muda mfupi tutakao kuwa nao basi tuielewe hiyo dhana nzima kwa ujumla. Mambo mengine tunaweza tukaelewa kwa sababu ni dhana pana, inahusisha mambo mengi sana. Pamoja na kwamba tunaongelea ni utu, lakini pia tunaweza tukaangalia pia ni jambo pia ambalo linagusa usalama wa nchi yetu, kwa sababu mtu adui akishajua taarifa zetu binafsi ni kazi rahisi zaidi kujua ni jinsi gani anaweza akatumanipulate. Jambo moja gumu sana katika maisha haya ya kidigitali, utamaduni wetu na sheria hii inavyosema. Sasa hivi ni jambo la kawaida, na nafikiri hii ni the best forum. Unaona tuliweka hapo taarifa pia kuonyesha bana kila kitu kitakachotokea hapa ni kwa ajili ya kuelimisha na ni kwa ajili ya ni concept ili upate mtu kulizia. Unatokea siku hiyo na wewe umeamua kufurahi. Si binadamu akiamua kufurahi anapunguza fuse kidogo, sio? Anatoa fuse kidogo ili afurahi, sio? Umefurahi. Sasa kuna wale wengine ambao ni ma MC sijui nini, sio? Anaamua anachukua zile picha zote anazimwaga kwenye mitandao ya kijamii. Mi hapa nahubiri habari ya ulinzi wa taarifa binafsi, sivyo? Alafu kesho taarifa zangu binafsi zimevuja, ziko juu. Si unaona jinsi ambavyo utajisikia vibaya. Kwa hiyo tunapoongelea jambo hili, tunaliongelea jambo hili katika mtazamo huo kwamba ni lazima ulinde utu wa mtu na uhakikishe kwamba kila kitu kinachofanyika ni kwa sababu ilikusudiwa. Ndugu mwenyekiti na wahariri, katika mazingira ya kidigitali tunakabiliwa na changamoto nyingi. Mtindo wa uandishi wa habari unahitaji kubadilika ili kukidhi mahitaji na wakati. Tunaona ongezeko la habari zenye matumizi ya taarifa binafsi za watu kama vile iliyoangaziwa kwenye mitandao ya kijamii pale inapopandishwa pia kwenye vyombo vyetu vya habari ikiwa ni taarifa binafsi za watu. Kwa hiyo ni lazima tufanye a little transformation of mindset. A little transformation of mindset kuweza kujua, je, hii taarifa ninayoitoa mtu ambayo inamuhusu atafurahia kuona jambo hile?
Ni kwamba jukwaa limekuwa, jukwaa limependeza, jukwaa wanalitamani kila kona, na wewe kukutana na jukwaa hutajuta, na kuhakikishia kwamba lile ulilolikusudia la kuhakikisha ulinzi wa taarifa binafsi unafahamika kwa Watanzania kupitia mkondo wa jukwaa hili litawafikia Watanzania wote kwa kadri inavyowezekana.
Mnatambua kwamba sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ni mingi mno. Kila mtu mwenye simu anaweza kuchukua taarifa za mtu, kila mtu mwenye kamera anaweza kuchukua taarifa za mtu, na wakati mwingine wanaweza kuzisambaza bila kuzingatia maadili, weledi na utaalamu wa kwao waandishi wa habari. Na wengine wengi ambao wanamiliki simu, wanamiliki kamera, unakuta sio waandishi wa habari, lakini kwa sababu wana vifaa hivyo wanaweza kusambaza taarifa za mtu bila ridhaa yake. Jambo hili ni baya na halifai katika jamii ambayo ni ya wastaarabu. Na ndio maana kumekuwepo na sheria hii ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Kwanza imekuja imechelewa. Ingawa tunashukuru kwamba imekuja na imeanza kufanya kazi, lakini kimsingi ni kwamba imechelewa. Huko nyuma watu wengi wameharibiwa sifa zao katika jamii kwa sababu tu mtu ameingilia faragha yake na akaamua kuanza kusambaza. Sasa labda tu nitoe shime na ushauri kwa Watanzania wowote ambao wanamiliki simu, wanamiliki kamera, Si vyema kuchukua taarifa za mtu hata kama umezipata mahali ambako unajua wewe na kuanza kuzisambaza. Maana yake ni kwamba unamvurugia utu wake, unamuondolea staha yake kwa sababu tu wewe unamiliki simu au unamiliki kamera. Jambo hilo ni vyema sasa Watanzania wakaepukana nalo la kutoa taarifa.